Umeanza maneno political will yaliyoendelea hapo mbele.
Mheshimiwa Spika, ili nisipoteze muda na yaondoa, nasema nilichotaka kumwambia kwamba rais ameonesha political will, akaongeza fedha, wala sio kwa hisani, ameongeza fedha kama ambavyo katiba inasema, lakini kilichotangulia ni political will yake, kwa sababu hajabadili katiba ili kuongeza hizo fedha, ameonesha tu political will na jinsi utayari wake kutaka majizi kuonekana, ndio hicho ambacho ninachokisisitiza.
Hebu yafute alafu tuendelee. Asante sana.
Lakini Mheshimiwa Spika,
Dakika moja, malizia mheshimiwa.
la pili, jambo la pili Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa mkaguzi wa ndani, ameipatia ile AIG, mkaguzi wa ndani amepewa voti yake na bunge lilipitisha hapa, ameitengenezea muundo mpya ambao wabunge walikuwa wanasemea hapa. Kwa hiyo hayo na yenyewe ni kwa ajili ya kudhibiti fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba tusitawanyike, twendeni tumuunge mkono Mheshimiwa Rais.
Taarifa. Taarifa.
Ameshaonesha nia ya kushughulikia hivi vitu tena kwa njia ya kikatiba. Na waheshimiwa wabunge, nilimsikiliza ndugu yangu Mheshimiwa Mpina.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Tunapokuja hapa sisi wote ni wabunge Mheshimiwa Mpina. Tena mimi ni mbunge wa jimbo anayekubalika jimboni kwake.
Taarifa.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo unapoongelea jambo
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa
Taarifa.
kwa kitu ambacho hujathibitisha na hakipo kwenye taarifa, ni vyema tukawa tunaheshimiana.
Waziri, Mheshimiwa Waziri,
Maanake mimi ninapotangazwa jimbo zima huwa linashangilia. Sio kama wewe unajua unavyoshinda.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Lazima tu
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.